Ni Dunia Digital Update popote pale ulipo, ujambo. Matumaini yangu uko vema ukiendelea kusabai Dunia Digital kupitia YouTube, kupitia Facebook, lakini pia kupitia Instagram page yetu kwa jina la Dunia Digital, ukitupata kwa uzuri kabisa. Karibu sana bwana, hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. So far ninakusihi tu usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment bwana. Hizi ni update na unazipata kutoka hapa. Sasa bwana, kuna hii video ambayo imekuwa trend sana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake na kila mtu amekuwa akionyesha kwa namna gani pengine ama kwa kufikiria kile ambacho kimetokea ama kimefanyika. Hii ilikuwa ni show ya Wasafi Festival ambayo imefanyika pale Mbeya, na kwenye show hii bwana, show ilienda fresh kabisa na ilikuwa ni show tu ambayo watu walienjoy na walikuwa na movement za hapa na pale. Sasa changamoto ilianzia hapa bwana, ambapo ilionekana kuna mshikaji alirusha chupa wakati mwanadada Zuchu akiwa ana perform, na baada ya kurusha chupa vurugu ndio ambapo zilianzia hapa kama unavyoona hapo kupitia video hii. Baada ya kurusha chupa hapo ikaonekana sasa sio mmoja tu, watu wakaanza kurusha, kila mwenye kitu alikuwa anarusha jukwani na kuonyesha kama wanataka Zuchu waondoke na design kama wamemkataa hivi. Sasa kila mtu bwana kwenye hii video amezungumza la kwake. Kuna wengine walizungumza wakasema pengine ni issue za kisiasa, wengine wakazungumza kwamba pengine ni issue za kijamii, lakini pia wengine wakaenda mbali zaidi wakasema wengine wakaenda mbali zaidi wakasema pengine huenda Zuchu aliimba wimbo wa Siji, ule sieni nasema. Watu wakadai sasa huenda Masela akawa amemind kwamba anawahamasisha wadada akituma nauli wasiende. Kwa hiyo watu wamezungumza mengi na kila mtu amezungumza la kwake. Walioenda kwenye siasa wamesema pengine huenda kwa sababu wasanii wamekaa kimya sana kwa mambo ambayo yanatokea. So far watu wameamua ku just kureact, kuonyesha hisia zao kupitia mziki. Na sasa kama ni hivyo, mbona waimbaji wote wamepanda ama wasanii wengi wamepanda, wakina Jux wamepanda pale na hakukuwa na vurugu, iweje kwa Zuchu? Kwa hiyo ni issue ambayo imetokea na kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Kuna ambao wamekaa upande wa Zuchu, lakini pia kuna wasanii wenzake ambao pia wamekaa upande wake wa kushoto kwamba kuonyesha kwamba wanasupport kile ambacho amefanyiwa. Na hii ni hatari sana pengine kwa mziki wetu, kwa sababu ukitazama hapa kama unavyoona hapa jukwani watu walitoka wakawa wamepanda majukwani huku wakaanza ku perform like wamepanda kwenye jukwaa kwenye stage wameanza kufanya fujo, vitu kibao vimetupwa pale juu, ni tough fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho so far katika mziki wetu hakitakiwi kupewa kipaumbele sana, wala sio promo ya kuipa kipaumbele sana. Hili ni tukio ambalo ni tukio la kukemea na kulaani kwa kile ambacho kimefanyika, especially kimefanyika kwa mwanadada, binti ambaye anajitafuta bado yupo kwenye game, anatengeneza jina, anatengeneza fan base. Ni kitu ambacho sio cha kushangilia wala sio cha kufurahia. So nimekusogezea hii hapa Dunia Digital, ujaribu kuitazama halafu drop your comment hapo chini. Pengine unafikiri ni sababu za kisiasa ama ni vile tu wana wameamua kumkataa Zuchu, au una sababu zako nyingine? Drop your comment hapo chini. Hii ni Dunia Digital, usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment.